Yes, ni muda mwingine tena tunakutana kwenye Bona Story, the place to be all the time, kwa sababu hili ndio chimbo ambalo litakuletea zile story zote ambazo zina happen kupitia mitandao yetu ya kijamii. I go by the name Twitch, lakini right now kutokea kwenye mtandao wa Instagram, mwanadada Diva ambaye tunakumbuka aliyekuwa mwajiliwa wa Clouds pale, mtangazaji, lakini sasa hivi hayupo tena, ameweza kushtua kutokana na post ambayo ameweza kupost kupitia page yake na caption nzito sana ambayo imesomeka kama huo ujumbe ameweza kumtumia mtu mzima ALIKIBA au King Kiba. Unakumbuka kipindi cha nyuma kwamba wawili hawa, namaanisha Diva pamoja na ALIKIBA, walikuwa na ugomvi fulani hivi ambao ulipelekea mpaka kuanza kurushiana vijembe na maneno fulani hivi kupitia mitandao ya kijamii. Na kitu kingine unakumbuka zikasemekana kwamba story wawili hao walishawahi kuweza kuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yako kimya, lakini end of the day yakaja kama kujulikana, lakini kila mmoja akaweza kutetea kiupande wake kwamba haikuwa kweli and stuff like that. Lakini leo kupitia Instagram ya mwanadada Diva aliweza kuposti picha ambayo alikuwepo ALIKIBA pamoja na mke wake Amina, kama tunavyomjua mwanadada huyo mrembo huyo kutokea kule Mombasa, ambaye ameshaweza kupata naye mtoto mmoja, mtu mzima ALIKIBA. Kutokana na kipindi cha nyuma walikuwa hawako sawa, lakini right now kipindi hichi tumeweza kuwaona sawa wawili hawa. Lakini sasa kupitia Instagram ya Diva aliweza kuwaposti na kuandika ujumbe huu hapa na kusomeka kama hivi: tusahau mambo yote ya connection jamani, let's focus na hii couple. Ila Amina is pretty mashallah, ila they look good together jamani, I admire them though. At Kigagula. Unakumbuka kama ALIKIBA aliweza kumuitaga Diva jina la Kigagula, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba yamepita, I don't hold grudges, ila Ali katika majina yote hili aliona linanifaa kweli da, ila life inaenda kwa kasi sana, ati nishasahau, si bora angeliitia kizungu kidogo, aniite hata KJ, imekaa kizungu level eh? Ila nilimind sema mimi Mnyamwezi, imeisha hiyo. I spreading love yo. Yani kitu ambacho kwa nikiongelea hapa Diva kwamba lile jina la Kigagula ni kama Ali angelipimp kidogo, angeliita KJ lingekaa Kinyamwezi na vitu kama hivyo. Sasa mimi na imani kutokana na hii caption wewe utakuwa umepata kitu gani au picha gani? Kama unakumbuka wawili waliweza kugombana na kama ALIKIBA aliweza kuto kuonyesha hisia zozote zile kutokana na ile tukio, lakini Diva yeye ndo akasema kwamba amelimaliza na vitu kama hivyo, lakini nowadays ameweza kuposti na kuonyesha kama kutaka ukaribu zaidi na kuonyesha kama mambo yameisha, wako fresh kabisa, na kuweza kumposti ALIKIBA pamoja na mke wake. Na unakumbuka kwamba Diva ndiye mtu wa kwanza aliweza kuwachukua Killy na CHEED na kuweza kufanyia connection kuingia kule kwenye Konde Gang Music Worldwide, eh? Unakumbuka hicho kitu eh? Sasa unaweza kupata connection gani kwenye picha yako ambayo wewe unaweza kuipata kichwani mwako? Kwa maoni zaidi unaweza ku drop chini comment yako ili tupate kwenda sawa, ila yangu yalikuwa ni haya zaidi kuhusiana na mwanadada Diva kumpost mtu mzima King Kiba akiwa na mke wake.